Haya. Makutano hamjambo. Haya, tukaribie makutano, karibieni hapa ndio tuelewane. Wale mko mwali mkaribie tuonane macho kwa macho. Andu betu mugeni. Mugeni kairi. Andu makutano mwega. Uka Meru gucera. Muri okuo. No mwĩyũmĩrĩirie. Ona niĩ ndĩyũmĩrĩirie kairĩtu wa kairĩtu. Eh? Nimeshukuru sana watu wetu wa Meru. Nimefika hapa Meru siku mbili kwa mambo ya maendeleo. Nafasi ya kuongea. Mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Na nimekuja wa Meru kumjulia na ndio tujue vile tunaendelea. Nilipata tangu zamani Mkikuyu, Mumeru na Muembu ni kitu kimoja, na ile siku tutakubali kugawanywa, mambo yetu imeisha. Na wale wanatupangia tunawaonea 18. Hiyo maneno tulijaribu wakati ya Moi ya kutugawanya, tukakataa na tukaerevuka. Unakumbuka mwaka wa 1992 tulikubali tukagawanyika. Watu ya Kiambu na Murang'a na Nairobi wakaenda kwa Kenneth Matiba. Watu ya Nyeri, Laikipia, Nyandarua, Meru, Embu, Tharaka Nithi tukaenda kwa Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki akapata 1.1 million. Matiba 1.5 million. Ikiunganishwa 2.5 million. Moi akapata 1.9, akapitia katikati. Ilikuwa ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Lakini tangu tuerevuke mwaka wa 2002, watu ya mlima hatuwezi kubali kugawanyika. Na ndio hatujawahi toka nje ya serikali. Kutoka 2002 tukasema Mwai Kibaki. 2007 Mwai Kibaki. 2013 Uhuru Kenyatta. 2017 Uhuru Kenyatta. 2022 William Ruto na Rigathi Gachagua. Si mlichagua mimi na William Ruto? Si William Ruto president na mimi tulikuwa karatasi moja? Ile kura mlipiga pale, mliona William Ruto na Rigathi Gachagua. Mlikuwa mnapigia nani? Eh? Mlikuwa mnapigia nani? Mimi nauliza swali. Pale kwa karatasi ilikuwa William Ruto na Rigathi Gachagua. Mkapiga. Kwa roho yenu kabisa, mlikuwa mnapigia nani? Sasa ndio tunasema watu wanajaribu kutuuzia uoga, ati wanifukuze kwa kazi. Inawezekana? Si nyinyi ndio mliniandika kazi? Wenye kufuta mimi si ni nyinyi? Kuna makosa nimefanya watu ya Meru? Nimekosea watu ya Meru? Mimi namuomba rais na watu wako kuja hapa Meru. Kama niko na makosa unishitaki kwa hii watu ya Meru. Mnataka akuje? Wangapi wanasema rais akuje kwenu? Kuja hapa rais, uongee na hii wa Meru. Wale vijana wamekuzunguka wanatuhangaisha na kututisha. Wakikuambia ati mnifukuze, ati hii wa Meru watasahau ati miaka 3 ni mingi. Mnaweza sahau? Hata yale mzungu alitufanyia tungali tunakumbuka. Yale Daniel Moi alitufanyia tungali tunakumbuka. Yale mazuri Mwai Kibaki alitufanyia tunakumbuka. Yale mazuri Uhuru Kenyatta alitufanyia tunakumbuka. Rais, yale mazuri utatufanyia tutakumbuka. Na ukitukosea hatuwezi sahau. Si iko namna hiyo? Mimi naweza tenganishwa na rais? Si ilikuwa tikiti moja? Kuna mtu anaweza tenganisha? Unajua watu wengine wanako na shida na mimi. Walikuwa nafikiria ati huyu Deputy Rigathi Gachagua ni mtu ya kukatwa namna hii, namna hii, namna hii. Anaambiwa fanya hii, fanya hii. Mimi kuna mambo siwezi kubali. Kwanza mambo ya kufinyilia watu wetu. Ah, bana, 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 siwezi. Mambo ya kahawa na sukuma, mambo ya majani chai, mambo ya miraa, mambo ya muguka na mambo ya watoto wetu wasifutwe kazi. Na mimi nasimama na hiyo, wanasema mimi ni mkabila. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi naomba rais na kila mtu kwa serikali yetu. Tumefanya kazi miaka 2. Ile ahadi tulipeana kwa hii wananchi bado.
Tafadhali tufanyie hawa watu kazi. Wakati wa siasa uliisha. Siasa ikifika tutarudi kwa kiwanja. For now, kila mtu apatiwe nafasi afanye kazi ya. Hii wajumbe wenu mumewatuma wanifukuze? Wamekuja kuuliza nyinyi? Wameuliza nyinyi? Simuambie kabla hawajafanya wakuje kwenu kwanza. Mumenituma kwa hawa? Niwaambie wakuje kwenu wasikize na ground inasema hatutaki siasa. Si ndio? Tunataka kufanyiwa nini? Wameru mnaweza kubali tuwachane? Mnakubali Waembu na Wameru na Wakikuyu tukosane? Na hii watu wanafikiria sisi ni wajinga. Sisi si wajinga. Sisi hatuwezi kukubali kupigana. Tunajua mnataka tupigane ndio tukose nguvu. Nguvu yetu kama mlima ni umoja wetu. Na sisi tangu zamani ni kitu kimoja. Na tutaendelea kukaa tukiwa kitu kimoja. Katibu watu waitu. No mwetekera tokayanio. Wangapi wanasema mlima ni moja, tusigawanyike, tusigawanyike, tusigawanyike? Mimi nimefurahi sana. Nimekuwa hapo Ngobo. Watu wameniambia bora usiguze nini? Wanasema bora usiguze. Bora usiguze. Hata nyinyi mnasema namna hiyo. Wangapi wanasema mlima isiguswe? Asante sana, niko na viongozi hapa wachache. Niko na kijana wa hapa Meru. Ataongea kutoka wapi? Haya, panda hapo juu. Iko kijana hapa anasema ako na maneno. Patia yeye microphone hapo.
Amero mugeni mwebabega muoni betagwa George Kinyua gwetwo ni aja Nkubu nio twonanire na munini wa rais na ndamwira nandi uni nkamwikia mwanka Meru nikenda tukiara ibukenete nori ibukenete mugere au kwi rwimbo Mau Mau bainaga, kwi rwimbo bainaga Kenyatta agakena muno. Kenyatta akira Riggy G aingi oke hakuna otira andu tugutari wathie Nanyuki turi okuo, wathie Karatina turi okuo, wathie Kirinyaga turi okuo, andu a Riggy G turi andu aingi gutire andu guti andu tutire batu na twijite kwira deputy president nontu niwe gutetera antu ba Mount Kenya wone maendeleo. Ndienda kwira deputy president ukaigua kithigino muramba wakira nakula miraa na hapa ni nyumbani. Ukitaka kulala alale, akitaka kulala alale. Mnataka alale, mnataka alale, muonyesheni kwa mikono kama mnataka alale. Tunaambiwa ulale, ulale, ulale. Asante sana. Mimi nataka kuongea na William Samoei Ruto, nimwambie hivi, ile kura tulileta kwa national government ndio watengeneze serikali ilikuwa 87%, na hiyo 87 tulimpea Gachagua, hatukupea Ruto. Tulimpatia sababu alikuwa na mtoto wetu ambaye ni Riggy G. So nataka kumwambia William Samoei Ruto hivi, yeye akigusa Gachagua amegusa Wameru, ametugusa, ametugusa. Kwa hivyo nataka kuambia William Samoei Ruto, maanake tulimpata akisema wakati alikuwa deputy president wa Uhuru Kenyatta, yeye hata waipitishia mdogo wake ile maneno alipitisiwa na Uhuru Kenyatta. Mbona sasa anatendea mtoto wetu Riggy G Gachagua? Tunaambia William Samoei Ruto hivi, ile maneno alisema hakumbuke sisi kama Wameru, iko kwa roho zetu na hakuna siku hata moja tutawahi sahau. So hasiendelee kutesa mtoto wetu ambaye ni deputy president. Vile vile nataka kuongea na waziri wa Interior Kithure Kindiki. Kithure Kindiki, wewe umetoka constituency ambayo iko na population kidogo. Kwa hivyo wakati unagusa unakuja kutugawanya, wewe ni kutusumbua, unatusumbua. Tunataka upe deputy president nafasi aendelee kuwa deputy president na aendelee kuwa kiongozi wa Mount Kenya, maanake ndiye anatutetea. Ya mwisho nataka kuambia MP wetu pamoja na gavana, Wote tunataka kuona wakiwa nyuma ya Deputy President, maana Deputy President yeye ndiye tunaongoza, yeye ndio mkubwa wetu na yeye ndio anatupenda na yeye ndiye anatetea, sababu anasema one man one vote one shilling. So nataka kusema Riggy G, wewe umekaribishwa Meru, lala Meru, kula miraa ya Meru. Ukitaka uji leteeni Riggy G. Wangapi wanataka Riggy G akule miraa? Tuone kwa mikono. Asanteni sana, Mungu akubariki Riggy G na kutendee mema. Thank you very much.
Haya, tuko na nani?
Rogers Kipembe.
Haya, endelea.
Comrade Power! Comrade Power! Vijana oi! Vijana oi! Kwa majina mimi naitwa Rogers Kipembe Mpuru, na hata ukiangalia sura ni Rogers Kipembe Mpuru. Tuko pamoja vijana, na sisi tuko na imani na Deputy President. Kama wanataka kupeleka yeye nyumbani, wapeleke yeye nyumbani, tutampokea. Tuko pamoja vijana, na sisi ndio tulipanga mambo ya Gen Z, na tulipanga mambo ya Gen Z bila kusukumwa na mtu yoyote. Sisi ndio tulifanya, mimi kama Rogers Kipembe, sisi ndio tulifanya William Samoei Ruto akigeuza serikali yake, sio yeye. Tuko pamoja vijana. Kwa hivyo tuko ina imani na mdosi wetu na tuko na imani na serikali yake, na wakitaka chochote tuko tayari. Tuko pamoja. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu abariki nyinyi. Thank you very much.
Tuko na women rep kutoka Kirinyaga, Gacheri Gaitu.
Andũ a Meru mugeni, kama mnapenda Riggy G nionyesheni na mkono. Nyinyi mtaendelea kushikilia Riggy G? Mtakubali mtu yeyote auzie Riggy G uoga? Sisi tumesema hata wakitupea bure hatuchukui. Mimi nimeenda kule Rift Valley region na sijaona wamesema kuna kiongozi wa North Rift na South Rift. Nimetembea Mombasa pia sijaona wamesema kuna South Coast na North Coast. Nimetembea Ukambani sijaona wakisema kuna East na West. Lakini sijui wametuangalia vipi kama watu wa mlima wakaona ya kwamba sisi hatuna rada. Wanafikiria ya kwamba wanaweza tugawanya, wagawanye kura za Mount Kenya region. Nyinyi mtakubali? Wale wabunge ambao mlichagua, kuna mbunge yeyote ambaye mmepea ruhusa aende asaini impeachment ya Riggy G? Na mimi naambia wabunge, nyinyi ndio watakuta ground 2027. Na tunasema wale watu watasaliti Mount Kenya region 2027 ni nyumbani. 2027 ni wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na huyu mchungaji wetu wa hapa Meru, si mnamjua? Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nionyesheni salamu ya Riggy G. Munampenda Riggy G? Munamkaribisha Meru? Ni nyinyi mlituma wabunge wa impeach Riggy G? Ni wangapi wamesema hatujakubali Riggy G aimpeachiwe? Inueni mkono museme tumekataa. Bwana Deputy President, mimi nimekuwa karibu sana na rais wetu nikimuombea mpaka hii nilienda naye mara mbili, na hata saa hii ninamuombea kiongozi wetu ili shetani asiingilie awatenganishe. Huyo shetani tunasema shetani afanyike nini? Shetani afanyike nini? Hawa wanaume ni viongozi wetu na tunawapenda na tuliwachagua na kura moja. Hatutakubali watenganishwe kabisa. Na tukiwa hapa Makutano Meru tunasema Makutano Declaration, no impeachment to Riggy G, na tunampenda sana na hatutaki mlima ikatwe mara mbili. Mumekubali mlima ikatwe? Mumekubali mlima ikatwe? Tunataka mlima iwe moja, Mmeru apate haki yake, Mkikuyu apate haki yake, Muembu apate haki yake, kwa sababu umoja ni nguvu. Bwana Riggy G, endelea kutushikilia, shikilia vijana wa Meru.
Tunajua kwa ofisi yako tuko na vijana wachache, ongezea wengine ili tufanye kazi vizuri, kwa sababu tunakupenda na tuko na wewe leo, kesho na kesho kutwa, na hatukuachi kamwe. Asante kiongozi.
Asante mchungaji. Tuko na mjumbe kutoka Juja anaitwa George Koimburi. Makofi.
Hai hai, watu wa Meru, hamjambo? Wapi salamu za Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Asanteni sana. Your Excellency, hawa watu wa Meru wameniambia nikuambie wako nyuma yako 100 kwa 100, na hawatabanduka, watakaa hapo. Wewe ukiwaambia right wanaenda right, ukiwaambia left wanaenda left. Wewe ndiye kijana wetu wa mlima na tunakuheshimu sana. Ni wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Your Excellency, ndukenderio guoya ni mundu. Mimi ni mbunge wa pale Juja, na mimi nataka kuambia Wameru hivi ya kwamba sisi tuko gangari pale Juja na pale bungeni wakijaribu kuleta huo mswada wa kuimpeach mtu wetu wa mlima, hata walete hiyo ingine ya president, tuwa impeach wakiwa pamoja. Mnasema hivyo watu wa mlima? Mumeamua, mumeamua. Your Excellency, sisi tuliwachagua mkiwa kwa ballot moja na His Excellency William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo hatutakubali impeachment ya mtu mmoja. Kama wanaleta, walete vile tulichaguana. Sisi watu wa mlima tulipeana zaidi ya milioni 7, 7.1 million votes ndio tukaweza kuwa na hii serikali. Kama hawataki mlima, watuambie mapema ndio best. Inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra kwenderio guoya? Andũ a Meru nĩ mũgwĩtĩkĩra kwenderio guoya? Sisi tunasimama na huyu mtu wetu ambaye anaongea mambo ya maziwa yetu ya mlima Kenya, ambaye anaongea mambo ya kahawa yetu, ambaye anaongea mambo ya majani chai, ambaye anaongea mambo ya muguka, ambaye anaongea mambo ya miraa ambayo inahusu watu wa mlima Kenya. Inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra kwehera kwĩ Riggy G? Inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra kĩrĩma kĩgayanio? Hawa watu ambao wanakuja kutugawanya waambiwe warudi nyuma shetani. Warudi nyuma nini? Shetani. Sisi tunajua Riggy G kuanzia wakati tulimchagua amekuwa pamoja na sisi hapa kwetu mlima. Watu wale ambao wanasema Riggy G aende nyumbani ni wale ambao walivote finance bill wakawadanganya, ndio mashamba yenu ichukuliwe, mashamba ambayo tumepanda miraa. Hao wananchi, mimi nikasikiliza ground, wakaniambia niende niangushe finance bill, na hivyo ndivyo nilifanya, Your Excellency. Nindekire wega andũ a Meru, nindekire wega ngĩgũithia finance bill na ngĩũka ngĩmumbũrĩra ũrĩa mareka, sababu mimi naitwa Koimburi, na Koimburi huko kwetu Kiambu ni kusema maneno vile ilivyo, na mimi nimefundishwa hiyo mambo ya kusema ukweli na His Excellency Rigathi Gachagua. Thiĩ na mbere kwaria ma, thiĩ na mbere na ndikenderie guoya, na moka na ũhoro wa impeachment ndĩmatunye njũmbũke nayo. Gũtirĩ kũndũ Riggy G arathiĩ, atakuwa deputy wetu kwa miaka 5 na tuko nyuma yake. Wale wanasema Riggy G, mkono juu. Asanteni sana. May God bless you.
Tuko na seneta wa Murang'a anaitwa Joe Nyutu. Makofi.
Asante, asante Your Excellency. Watu wa Meru, mugeni mugeni kaere, hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliambiwa ati kuna watu wanataka kugawanya mlima, tukasema wacha tuje tuone kama ni kweli. Mtakubali tugawanyike? Mtakubali tugawanyike? Wangapi wanasema tukae pamoja vile mababu zetu walituacha na tuendelee vivyo hivyo? Nimeshukuru Your Excellency kwa sababu ya mchungaji aliyepanda hapa na akaongea na akasema kwamba anaombea rais wetu mpendwa pamoja na wewe. Mimi nataka mchungaji kukutuma pamoja na wachungaji wengine, tafadhali muone rais wetu, mwambie kwamba si mapenzi yake Bwana watu kutengana wakiwa katika ndoa.
Na ikiwa kuna tatizo lolote lisuluhishwe ndani na wala sio talaka. Divorce is never an option where two people in a marriage. It is never an option. That should be the last resort. Saa hii kile tunaangalia ni kuhudumia watu wetu na wala sio kutafuta ni nani tutafukuza, ni nani atabaki. Asanteni wa Meru, muendelee kushikilia Riggy G na serikali kwa jumla. Asanteni.
Haya, kuna kijana hapa naitwa Muriungi, wacha amsalimie.
Antu betu ba Meru mugeni, antu baria bena Riggy G ndienda bombonia na njara, kethira ibwendete Riggy G mboniani na njara, mboniani na njara. His Excellency the Deputy President ndina mantu jari ja kuuga na mantu ja makai mono. Kethira kwi makosa twathithirie Meru ja manene, ka twathurire atongeria betawa MPs, guti muntu umba gwikamatira akiri, no nga bakamatairwo akiri bakerawa mantu jaria bakathithia. Na kuma naru antu betu ndienda twetikanirie turi Ameru tukathuraga muntu uria umba kurungama agaciariria indi kwariria kiu kiawe akorerwo ni antu betu ba Meru. Te sawasawa? Te sawasawa antu betu? Ibo barari antu ba mbere gwika media gwita kwathurana Mount Kenya bwabonere mbu batejire inya Meru kura cia Embu ntikwenda kwariria ning'ana na cia Tharaka, lakini baume aja Meru bete o Embu na aruria bete bakeneke kura cietu twibwa cokerenia mucoke. Te sasa antu betu ontu bwa jairi nontu nobo nkenderea kwa Andres gutiri rigakinya o igita rionthe riakinya igita ria kampeni miaka iri ethira irio tuje kwina kingpin o kuma nturana, irio tuje kwina kingpin o kuma nturana, ende igita ria kura riakinya, igita riakinya ria kura iria batura irua bageta miaka 3 ethira kana miaka 4 iria ukabona aja bejetwo tuchethithia mibira gwitwa ngao tournament. Twibwira uju rĩrĩ irio rĩa mũthia bũgatũrithia mĩbira tournament, kethira bũtĩja thaa ici bũkeja kaĩrĩ itũkwiganua, kethira bũtĩja thaa ici signature iu bũgwĩkĩra nau cia kwenga deputy president mbere ya bũmwengĩte bwethirwo bũkũmenya njĩra irĩkũ bũkaumĩra cio cia kwana kwenu. Te sawasawa? Kwau deputy president ndĩrenda kwaria Kĩmĩrũ no ntukije ukagita muntu ukumakia, ukagita muntu ukuigithia ũgua, na ukagita muntu ukubaibisha kinya nini. Batu a Meru itu tutiendairwo ũgua imaka nĩ ũrongo. Bau bangi bakienderwo ũgua batu tutiguraga, in fact itwe twendagia imaka nĩ ũrongo. Kwau deputy president tuko na wewe bamba tu bamba, bende kana barege, na turaugira uju twi vijana ukeja kwithira bagago sacrifice twiangi bonthe kura twaringire bo ukeja kwithira bakaringa signature cia kwania Gachagua ibanania bo, ibanania bo, tucokere kura kaire kwani iko nini? Asante sana.
Asante sana. Tuko na huyu mrembo kutoka
Watu ya Makutano oye! Bwana asifiwe. Angeithia itige ikurengarenga mwaki. Meru e! Merua! Makutano e! Wapi salamu za Riggy G nione? Wananchi ndugu zetu wa Meru, tumesema leo tutembee tauni yenu, tuwaone macho kwa macho. Nyinyi ndio baba zetu kwa ukakamavu. Andu mataguraga guoya, mundurume kamili utendagirio guoya, mucarie Meru County. Na kwa hivyo tumekuja tuwaone Team Courage, tusikilize ground na mtuambie maoni yenu, si ni ukweli? Si tufanye ground check kidogo kidogo. Hii mzee anaitwa Riggy G, kuna kazi amepewa ikamshinda. Siku ya kura kama alifanya kazi mzuri, wakati ya kufanya kazi na kugawa pesa ndio amekuwa mbaya. Wangapi wanasema kama dereva ni mbaya, makanga ni mbaya, kuva dereva, kuva nini? Makanga. Wangapi wanasema hivyo Meru nione? Cira wa mũru ũcio ta wa mwega. Rigathi arĩ mwega akĩnyitwo, akĩruta kabeca gake arĩ mwega, akĩina akiuga twĩna thirĩ arĩ mwega. Ikifika ni siku ya kugawa miradi, tunapigiwa jamba yetu na Mlima One anafukuzwa. Mtakubali hiyo? Ndĩmũrie andũ aitũ ũrĩ waigua mũmbunge mũkalenjini akĩruma president?
Mũrĩ mwaigua makĩmũcokeria? Hata wale walikuwa wanampiga kina Joshua Kutuny, si wote wamerudishwa kwa serikali? Lakini nyinyi mtoto yetu Rigathi Gachagua akisema Peter Munya ni mtoto Mumeru, akisema hata yeye aletwe kwa meza, akisema Wangari Karua ni mzuri, wanasema yeye ni mkabila. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo Wameru? Niwaulize swali kwa sababu sisi watu wajinga. Kwani Raila kama alisalimiwa, akasalimiwa broad-based government. Tumetafuta hii serikali kwa kilio, kwa machozi, kwa kila kitu. Raila akaletwa, ndio huyu ako kwa meza. Lakini sisi tukisema tufanye broad base, tusalimiane, Kiraitu Murungi, tusalimiane, Munya, tusalimiane, Linturi ambaye amefurushwa amepelekwa nyumbani. Tukisema tusalimiane, tunaambiwa sisi ni wakabila. Mtakubali hiyo Wameru? Mtakubali? Mimi nasimama hapa ndimwire karugano kau marauga tũrĩ akabira nĩ karũgano ga gũtũgayania, nĩkĩo mũkeragwo nĩ mwaragia Kĩmĩrũ nani ndaria Kĩnyĩrĩ. Na ndĩmwĩre mũndũ ũkwenda gũtũgayania nĩ thũ itũ ta Mount Kenya, arenda tũgayanie nĩgetha twathe tũtaganyikĩte ta mai ma therũ. Na nĩ ngũmũria ta gĩtungati kĩa rũrĩrĩ na mwana wanyu, mũtigetĩkĩre mũndũ aume o kũrĩa aumire. Rift Valley nĩ ĩnyitanĩte, Western nĩ ĩnyitanĩte, Eastern nĩ ĩnyitanĩte, ona Waria nĩ ĩnyitanĩte, no Mount Kenya tũkerwo ithuĩ tũrĩ akabira. Nĩ twarega. Nyoniai akorwo nĩ mwarega. Nĩ twarega. Kura citũ itiarĩ kabira, no gwakinya nĩ wĩra mũgatwĩta kabira. Mimi nataka kuambia hawa, especially some members of parliament and senate who spoke yesterday, who say they want to impeach the deputy president Rigathi Gachagua, substantiate his position as a deputy president with one of their favorites, that we, the people of Mount Kenya, we hate betrayal. Our contract from 2022 to 2027 was between William Ruto and Rigathi Gachagua. Anything less of that is conmanship, is betrayal. We will reject it. We will fight it. We will oppose it with our mighty, our numbers, and our strength. Wangapi wanakubaliana na Waruguru? Nĩtwetĩkĩrania ũguo? Nĩmwetĩkĩra ũguo? Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Mũtharaka, tũtirĩ thĩna na Mũembu, tũtirĩ thĩna na mũndũ. Sisi tunasema bora mlima isiguzwe. Bora Rigathi Gachagua asifanye nini? Wangapi wanasema Rigathi asiguzwe? Murume no auga murume itũ ndakabutio. Wangapi wanasema aendelee? Na sasa sababu Tuesday, hebu sema Tuesday. Tuesday tumesikia rais ameitana kule Ikulu, ameitisha parliamentary group. Hiyo parliamentary group imeitwa wajumbe wote wa Kenya Kwanza. Mr. President, we are eagerly waiting for the resolutions that will come out of that parliamentary group. Your decision will either bring us together forever, make and create the economy of this country better, ama itugawanyishe kwa misingi ya ukabila ambayo mnataja usiku, lakini mchana mnajifanya nyinyi hamna shida na watu wengine. Wacha niseme hivi, mlisema Rigathi yeye ni mwizi, Uhuru mkasema ni mlevi. Kwani hii nyumba yetu ya Mlima Kenya hakunanga mtoto mzuri? Ene mwathikĩrĩria ngĩrĩkia. Kama Uhuru ni mlevi, Rigathi na yeye ni nini? Ati ni mkabila. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Juzi mlifuta Linturi. Linturi yeye alikuwa waziri wa agriculture. Alifukuzwa akafurushwa Meru, mkafanyiwa namna hii namna hii, si mnajua? Mkachezwa namna hii, ikaingizwa ingine, mkaona ni kufinish kumalo, si mliona? Si mnanishika ni ũndũ wa atĩ na atĩ? Ithuĩ tũrĩ andũ akĩgu, tũbangagwo nĩ mũndũ agatũcenjia ũrĩa akwenda. Niĩ ndamũrie mwainũka mwarĩrie andũ anyu na arĩa matarĩ Meru ũmũthĩ, atĩ twauga ũmũthĩ wona atimia mauga mbu mũmenye gwĩ thĩna. Mũthuri ũyũ ena irio cia nda yake na nyũmba yake. Not he is the highest ranking member of Mount Kenya region, na lazima tumunge mkono. Kawira impichiwe ni mbaya, Rigathi na yeye impichiwe ni mbaya, Wamatangi ni mbaya, impichiwe ni mbaya. Huyu ambaye ni mzuri, kwani Sisi hatuna rekodi yake. Kama ni mbaya, kama Kahiga mbaya ni mbaya, na kama Makanga anaenda nyumbani, kufa dereva, kufa nini? As many as of a similar opinion, Meru say aye. Wapi vijana ya Gen Z? Gen Z power! Wazee power! Kanisa power! Kanisa maombi! Mlima Kenya wapi? Juu. Your Excellency, unaona watu hawana shida?
Thank you.
Si umeona hii watu hawana shida?
Asante Keti.
Kuna mtu ako na shida na boss hapa? Kuna mtu anasema aende nyumbani? Hebu inueni hiyo mikono kama mnasema mbele ya Mwenyezi Mungu ati hamuna shida na Riggy G. Riggy G aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Akanyange mafuta asikanyange? Awaachilie mafuta ama akanyange zaidi? Kanyanga, kanyanga kabisa. Asante.
Asante watu wetu wa Meru. Tumesema tushikane na hatuwezi kubali kugawanywa. Mimi nimeshukuru sana, niko area leo na kesho, niko hapa Meru, tuko pamoja. Asante.